Yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia geto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia geto kama demu Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess, mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama moja. Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia, lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno, bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoifanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba, tusibweteke, tusijisahau na wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndo kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yote katika mchezo wote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yeyote. Na hivyo basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyofanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba wasije wakavimba kichwa, wakaona kazi wameimaliza, wakaridhika, wakaona wanaongoza katika ligi. Wachezaji wa Simba Watambue ya kwamba kazi sasa ndiyo kwanza imeanza. Wanatakiwa kuendelea kucheza kwa juhudi, wanatakiwa kuendelea kupambana, wanatakiwa kuendeleza ubora wao ili Simba Sports Club tuendelee kupata matokeo mazuri. Lakini benchi la ufundi vile vile linapaswa kuboresha mbinu zao kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata matokeo mazuri, mnyama aendelee kufanya vizuri. Viongozi wa Simba kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management wanapaswa kuendelea na mapambano, wanapaswa kuendelea kutolala usiku na mchana, kuendelea kuipigania Simba Sports Club. Vita ndiyo kwanza imeanza na ugomvi tumeununua, hatuna budi kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Hakuna mtu kurudi nyuma, sasa ndiyo vita imeanza. Wale wote ambao walikuwa wakiipambania Simba waendelee kupambana Simba. Wale wote ambao walikuwa wakiipigania Simba kupata matokeo waendelee kupambana, Simba iendelee kupata matokeo. Hakuna kuridhika, hakuna kurudi nyuma, vita ndiyo kwanza imeanza. Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie silaha yake mwana Simba. Kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika, tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika. Twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba, tuamke kuanzia sasa. Mafanikio tuliyoyapata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club. Yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi, tuendelee kupambana. Kila mmoja anaona namna ambavyo timu yetu imekuwa ikipiga hatua siku hadi siku kuelekea kwenye ubora ambao tunauhitaji. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema hili lisipite hivi hivi, lazima tukutane kama familia, tujadili na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu.
Kuna simu naye nachukua.
Basi kisika haina tatizo. Na nigeuze ya kwako.
Toa kwenye
Endelea mbele, endelea. Weke kwa kule.
Lakini
fanyeni malipo.
lazima tukiri na kusema kwamba matokeo ya jana yametufurahisha sana. Yametufurahisha kwa sababu ni matokeo ambayo yametunufaisha moja kwa moja sisi Simba Sports Club. Wiki moja iliyopita tulikuwa tuko nyuma katika msimamo wa ligi kuu kwa alama 5. Leo hii tunazungumza hapa, tuko mbele katika msimamo wa ligi tukiwa na alama moja zaidi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika na hatimaye tumeweza kupunguza gepu la pointi, na sio tu kupunguza gepu, tumeweza sasa kumpita mpinzani wetu ambaye tunashindana naye. Hatuwezi kufurahi moja kwa moja tukamaliza furaha kwa sababu ligi ndio kwanza mbichi. Tumecheza mechi 10 pekee, bado mechi 20, lakini hatuwezi kuacha kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Wote tunakubali ya kwamba timu yetu ni ngeni, timu yetu ina wachezaji wengi wadogo, na tukakubaliana kama wanasimba ya kwamba mwaka huu tunatengeneza timu zaidi, mwakani na miaka mingine tutaanza kushindana. Lakini kwenye mchakato wa kutengeneza timu Mwenyezi Mungu ametujalia timu tunayotengeneza imeanza kuzaa matunda mapema, na kwa mantiki hiyo hatuna budi kumshukuru yeye, lakini hatuna budi kujipongeza na kufurahi kwa sababu tulitegemea mazuri ambayo yanafanyika msimu huu yangefanyika msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa, lakini badala yake ndani ya miezi mitatu tu tumeshaona mabadiliko makubwa na Simba imeanza kufanya vizuri. Kwa hili hatuna budi kujipongeza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu na hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi timu yenye wachezaji 80% wageni, timu yenye wachezaji 90% vijana wakaingia kwenye timu na kuweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo wamefanya vizuri hivi sasa. Tunaposema tumefanya vizuri, tunajilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tulikuwa tumekusanya alama 23. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumekusanya alama 25. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna improvement kubwa kwenye timu yetu. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefunga magoli 23. Ni magoli mengi. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefunga magoli 21. Ni tofauti ya magoli mawili na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu, kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia za kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, nyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa, mwaka huu ni ubaya ubwela, mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama.
Abende Mzenga.
Wanataka kuhama Azam Complex, sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili.